Hello guys, and of course it's the one and only Dalmas Viola aka Madam Petty Mouth in the house. Tell a friend to tell a friend. Leo nimefika hapa Kasarani Car Wash na ninaona potential by the end. I'm so happy. Besides mimi niko na wasichana warembo wamerembeka sana. Ha? Mademu wa Comrades Flavor. Yani you can imagine just one man anakula watatu, but still we can understand. Wasichana ni wengi, wanaume ni machache. Naona mmepiga makeup sana. Nani amewafanyia hii kitendo? 'Cause I know hamjahire mtu kutoka nje.
Si hujifanyia tu makeup ile tu simple. Yeah.
Who is good at it sana?
Mimi ndio sometimes nawafanyianga. Yeah.
Na saa zingine ukileta kichwa wanafanyanga aje?
Pia mi sometimes inaweza kuwa mimi, Mary ama Kate. Yeah.
So hakuna eti mtu akileta kichwa mmoja hawezi pakwa.
Si must by the Yeah. Juu hatupendi tena makeup sana. Yeah.
Vile mmeongea, kuna yule mwenye anakaa ni mkali sana. Ye mnaweza msikiza. Ni nani sana?
Mkali aje sasa?
Mkali tu mwenye akiongea hata
Sa labda useme uiweke in this up, nini useme like mwenye ukimkosea anakasirika haraka. Sasa huo ni Eva. Yeah.
Ah, mimi nataka mwenye anaongea sana.
Kuongea sana ni Kate.
Tell me much.
Nyinyi hamuongei, si mnaongea? She's the most talkative.
At times is she annoying?
Annoying.
Of course when it comes to argument sometimes unaweza pata mtu amejam.
Of course. Yeah. Yeah.
Alright, kwa majina unaitwa nani?
I'm Eva.
Mary.
Kate.
Wow, mmelelewa wapi na mnatoka pande gani za Kenya?
Tumelelewa tu hii Nairobi.
Nairobi.
Nairobi pale Nairobi, but sasa Ocha ni Limuru. Yeah.
What is so good in Limuru yenye hapa Nairobi?
Okay, in Limuru kuna environment iko poa. Then unajua huko kuna viazi huko ni mingi.
Hakuna njaa.
Hakuna njaa mingi. Yeah.
So ni
The place is good.
And very fertile.
Yeah.
Yeah.
So mnaona ni kama Nairobi mnakatizwa sana na vumbi.
Nairobi kuko poa, of course unajua sasa huko hakuna baridi. Ukienda huko sasa Limuru side ya unasikianga side ya Kimende, huko kuna kwanga na a lot of baridi sana. So maisha huko bado kuna vile iko tough. Yeah.
Huko ndio uishi, lazima ukuwa umezaliwa huko so that you can catch up na hiyo baridi. But kama ati umeenda tu kuvisit, si tukienda kuvisit just 2 days because our grandmother is still there. So huwa tunaenda tunamvisit na huwezi kaa uko 3 days cause unajua kama hujazoea hiyo baridi inakuchoma, inaweza hata kuchoma. So si tumelelewa tu hii Nairobi.
So mmesoma wapi high school?
Tumesomea Banana Hill High School, Kiambu. Yeah.
What are the challenges when you guys were in high school?
Challenges zenye ilikuwa ni like wakati tunaenda shule lazima tufanyiwe kila mtu shopping yake yake. Unaona hiyo shule like lazima ungeenda na juice, biscuits nini, so tulisumbua wazazi sana. Hey, kila mtu anataka biscuit yake carton, juice yake nini. You can imagine hiyo budget haikuwa mchezo. Yeah.
Na wewe changamoto gani?
Alafu I remember sasa tukiingia form 1 mpaka my dad alienda kubuy shopping, watu wakamuuliza, "Eh, kwani unafungua duka ya mattress na boxes?" Yeah, of course, but sasa ilikuwa fun. Yeah, we thank our dad by there, alikuwa na anatusupport sana tukiwa shule. Yeah, challenges zingine yenye tulikuwa nayo ni ati vile tulikuwa shule lazima sasa headmistress angesimama hapo mbele ambie watu, na ujue hapa kuna triplets. So you people, you be careful. Unaona? But sasa student, kitu moja yenye tulipitia challenge ni ati student hawangeweza kujua Mary, Eva na Kate. As in wakiniita Mary, mi nawaambia si Mary, mi ni Kate. Unaona? So ilibidi washikanishe jina moja. Sasa jina moja ulikuwa unaitwa Mary Eva Kate. Yeah, challenge ingine ni ati student angekupea kitu yake. Angeshinda akizungu, maybe amenitisha hiyo kitu mara tatu, the same person. So ilikuwa challenge juu ma student ilikuwa like ukienda kumwomba kitu, ai, nikikupee nitashinda nikizunguka hii shule yote mzima. Yeah.
Na wewe ni challenge gani ulikuwa unapata, Kate? Kate.
Ati Kate, Eva.
Guy, Eva.
Of course hiyo confusion ilileta mashida, yani hiyo kuconfuse student. Maybe mmoja amekupea biro anakuja anaitisha huyu.
Yeah.
Yani anakuja na kuambia, "We Ivan, we nimepea biro yangu ama karai?" Anamwambia si mimi. So it was a bit challenge, but we had fun in high school.
Lakini pale high school kuna kuanga na saa zenye mtu amechokoza mmoja wenu. How are you guys reacting to that?
Sisi unajua ungechapa tu moja tutakuchapa sisi wote.
Nani ni mpole katikati yenu sana mwenye alikuwa anaweza chokozwa halafu mnakuja kugang?
Mpole kwa kunini, kwa kuongea na nini ni Eva, lakini ukimkosea my friend utajua ujui. Yeah. Unasikianga wale watu wapole. Oh, unawaogopa sana.
Nani alikuanga anakimbia sana yenye akiona Eva amekosewa, yeye ndiye anakuanga wa kwanza ku wacha nikimbie ku
Mimi. Yeah.
Huyu alikuwa anafanya nini?
Huyu alikuwa anafikiwa na nini baadaye after tumesolve na huyu sasa maybe ndiye ataenda ambiwe masista zako wanafanya hivi na hivi hivi na hivi, lakini ungejaribu uchokoze moja wetu hivi, hey, wewe utalia siku mzima. Juu sasa una imagine ukichapwa na watu watatu mtu mmoja.
Okay, mabibi wa Comrades Flavour. Definitely kuna yule mwenye walimu maybe walikuwa wanaweza mfavor sana, mwenye mwalimu anajua huyu, cause kuna walimu wenye definitely wangewa identify, si ndio? Nani Hakuna.
Hakuna, Hata moja. Hakuna.
Did you guys receive letters in high school from men? Yes, boys. Definitely.
Yeah, of course. Yeah.
Oh my God. Yeah, tulikuwa tunapata.
Wewe ulikuwa una react kwa barua yako aje?
Unajua sasa tulikuwa tunafurahi cause we used to perform. So wakati tumeenda magig outside, unaona huko nje unaona ma triplets, kila mtu amekatiwa na huyu chali, mwingine ako na huyu.
Kwanza so, I remember shule ingine ilikuwa neighbor school. Unajua sasa yetu ilikuwa girls, haikuwa mix. So tulikuwa tunaenda like outside the school. So ile kitu funny ni ati machali walikuwa tu wanakuja wanatukatia sasa sisi. Huyu ili happen akakatiwa sasa na head boy. Sasa hapo anashikika. Shule mzima sasa tunatoka wanaendanisha. Yani ilikuwa tu fun.
Unajua unaitwa head boy, au unaringa, ati sasa amevaa scarf ya green. Sasa hapo haushikiki, unajiona uko very hot. So ilikuwa fun.
Walikuwa na make fun of it, wanasema na hawa triplets. Si ati wakienda shule bado wanapendwa. Unajua kuna hiyo like aspect like ukiwa dem, si unajua mastude hiyo ta hizo nini? Hiyo kuchokozwa. Ilikuwa fun sana. Yeah.
Definitely there is life after high school. Ni changamoto gani ama challenges mlianza kupata immediately after high school? Kwanza wewe, Kate. Eva.
After high school. Okay, tuliingia kwa music after high school. Yeah, so ndio tukaanza sasa kurecord our music. Tukaenda studio hapo Umoja, although it was hard because hatukuwa na do ya kurecord nini, so that was the big challenge. Yeah.
Juu by the way, unajua sasa ukimaliza shule si ati ni kila mtu ukisema like nataka kuimba, lazima tulikuwa tunafanya na secret. Yeah.
Okay, definitely kwa matriplets kuna kuanga na the first person mwenye anatokanga. Nani alikuwa wa kwanza?
Eva.
Eva. Now Eva ndio mpole. Tulijua tu. Alafu wa pili?
Kate.
Oh, Kate. Alafu watatu ni wewe. And you look like you are the tallest.
Me? No, tunatoshana.
Mnatoshana. Okay, so how is life? Okay, kwa hii music industry bado mnaendeleza kuimba ama mlikuja mkalegea?
Bado tunaendelea, of course, pale kwa channel yetu kuna a lot of music ziko hapo, gospel. Yeah, we are still singing. Yeah.
Mbona mkamua tu kuimba gospel peke yake na si secular?
Because God ametutoa mbali and it is a talent from God. Yeah, and we thank God for that. Yeah.
What drives you to make you think that if you sing to God unamrudishia mkono?
Because you know every day you wake up ni Mungu amekupatia hiyo chance, because saizi kuna watu hadi wako hosi wanalipia oxygen just to breathe. Don't take it like it is normal ama ati ni nguvu yako. It is all about God. So you have to put God as a priority. So it is not an option. So you always need to know that before when you wake up in the morning, it is because God is the one giving you the breath to wake up. Yeah.
Wow, that's really nice. Then sasa tuingie hapa kwa Comrades Flavour. Who was the first to identify that Comrades Flavour exists? Kate. Kate.
Yeah.
Kate ni wewe. Kate is the second born. Second born.
Sasa ni kama walinigawia nguvu nikiwa katikati.
Who was the first person ku approach Comrades Flavour ama kutoa hiyo idea, let's look for him?
It's me.
It's you.
Yeah.
Hey. We unabakingi tu nyuma kila saa.
Hapana, mimi nilikuwa tu nangoja, but I knew about him Comrades Flavour, but hata sikuwa najua huyu, so tulikuja kurealize baadaye sisi wote tunamcrushia.
Yeah, but after Kate kujua alafu mi kujua, huyo alikuwa anacheza secret. Yeah, hakuwa anataka tujue. Alo sasa
Ndio tukarealize sisi wote tunamcrushia.
wote tuko na the same feeling. Yeah.
Kate alikuja akakuapproach aje about Comrades Flavour, being that she was the first person to see him? Akaona ashare na wewe.
Alikuja akaweka channel yake, akaanza kuwatch, akaanza kuniambia, "Mary, uchali kuna vile nakuanga nimemcrushia." Na mi all of a sudden nikastuka, nikamwambia, "Wa uchali sikuwa nime si yani," nikageuza story. Nikamwambia, "Sikuwa nimekwambia about this guy?" Sasa tukaanza sasa kuongea. Sasa hapo ndio alijua pia mi niko na the same feeling. Yeah.
What was Eva's reaction to this?
Eva mara ya kwanza hakuwa ameongea sana cause alikuwa anashindwa like how are we going to meet him. Sasa vile Mary aliongea na Martin ndio sasa tukasema let us meet this guy tuone respond yake itakuwa aje. And so far so good.
When you first met Comrades Flavour, who was the first person to say hi?
Nani alikuwa wa kwanza? I think I was the first one, right?
Yeah,
Yeah.
At least for once. At least for once you are the first person.
I was the first one and akatutreat, akatupeleka lunch. By the way, he's a very cool guy. He's a very cool guy. He's kind. He's the best, yeah.
Alafu sasa tunafurahia sana cause the first day tulimwona, ay, hata yeye manze alifeel tu sijui atu hug azina aliona wa kumbe these ladies were serious. Alinice sana.
What is so unique about Comrades Flavour yenye wanaume wengine mnaona ni kama hawana? Why are you guys going for Comrades Flavour na tuko na Oga Obinna? He's tall, dark na amebeba tu kama Comrades Flavour.
I think yeah, he's different cause one thing as in hata akisikia we are in media or in content creating alisema atatusupport. So ni very hard upate mtu mwenye anakubali kusupport, hivyo tu. So he's kind, he's humble. Then he's not a jealous guy. He's a good guy, yeah.
Vile mlimwambia mnamtaka, what was his response?
His response, alitupeleka hata dinner tukaongea na yeye. Vile tuliongea na yeye akasema like he's ready to take us. Of course sasa tunampea time. Yeah, we see his response, but next week by then tuna meet, twende somewhere. Yeah.
Mmewahi meet mahali maybe kwa restaurants ama mmemeet kwake?
Tumemeet na yeye first day kwa restaurant, sasa the meet up place, alafu sasa akatu invite kwake.
Wow.
Kuna time wako ana feel poa, so akatupigia. By the way ilikuwa mapema, by 6 am. Tulikuwa kwake. Tukaenda tukampikia breakfast, tukaongea, akatuambia plans yenye ako nayo, akatuambia, "You guys, naona you are working hard, I'm happy for you." Yeah. Anatusupport and we are very happy. Na tulifurahia sana vile tulienda kwake. Yeah.
Nani alipika?
Mi nilipika stew ya nyama na kienyeji. Yeah.
Last born alipika nini?
Mi nilikatakata vitunguu na nyanya.
Comrades Flavour, tafadhali toa huyu kwa line.
Mi niliosha vyombo na nikapika ugali.
Huh. So wewe ndo wife material hapa hapa umeshinda.
But mi ndio nilimwosha mpaka mikono.
Huh?
Mi nilimwosha mkono.
Mlimwosha mpaka mikono na bado haja prove.
Eh? Si haja prove.
As in haja prove kama mna date ama nini?
Hapana, si ati haja prove.
Na
As in mambo inaenda pole pole, plans. Hatuna pressure. Hatutaki tuchukue tena pressure kutoka public. Unajua kuna vitu zingine tu mnapanganga tu secret. Si lazima mna expose everything. Yeah.
What if siku moja akuja wa disappoint ama aseme anataka one of you?
Sasa unajua sasa tulimwambia tukiwa hivi watatu tumemtosha. Hatutaki another lady ati akuje. Unaona? So tunataka sisi tukiwa hivyo watatu akuwe tu akijua we don't want another fourth party. Yeah.
Suppose mtu ajitokeze tu eti anataka Comrades Flavour. What will be your reaction?
Hiyo sasa decision itakuwa kwa Comrades Flavour. Yeah.
Lakini nasemanga ngoja ngoja umiza matumbo. Mkimngojea na maybe unajua mademu wanakuanga na ile mdomo.
Unaona, wacha nikwambie, you cannot control A guy, ye mwenyewe ndiye anajua priorities zake. So nimekwambia one thing, si hatujampea pressure, but kitu yeye anafaa tu kujua ni hatuwezi kubali alete another girlfriend, unaona? So we want him to accept like akona three in one. Hatutaki mtu mwingine addition. Yeah.
Do you guys always follow hizo show zake za Comrades Flavour?
Yeah, huwa sometimes tukiwa free huwa tuna watch. Yeah.
Do you at times get hurt vile kitambo alikuwa na macouples hapo ndani?
As in?
Okay, do you at times see before he had a girlfriend? Ulikuwa una feel nika uko na kitunguu?
Of course hiyo ni past.
Ah, unajua hiyo ni past.
Hiyo ni past.
Alafu unajua tumemeet saa zenye ako single bado. Hatujameet bado akiwa na girlfriend.
Yeah.
So you see? Yeah, that is another advantage. Yeah.
Advantage. You know men really lie. Mtu anaweza wadanganya eti he's very single. Kumbe maybe ako na mtu chini ya maji.
Ako single, unajua kwanza the funny thing, alikuja akatuacha kwake, alafu akapigiwa urgent call, akatuambia mimi nimemwacha kwa nyumba, mko huko peke yenyu. Kwa hii mlango by the way you feel safe. So unaona tulishinda kwake the whole day. Na hakuna kamtu kalijitokeza kakakuja huko. Yeah.
Maybe hiyo day aliambia huo mtu ametravel ameenda Turkana.
Hapana, mi kitu naweza ambia madem, kama huwezi enda kuvisit chali yako ati lazima akupigie, jua unachezwa.
So wewe kwako unaona mademu wajipelekange tu peke yao.
Mi nasema hivi, hii story ya kupigianga dem ati kuja Friday, kuja Saturday, hata hauna key ya hiyo nyumba, wewe jua tu unachezewa.
What was the amazing thing yenye mliona kwa Comrades Flavour the moment mlimvisit kwake mkampikia?
They amazing. Amazing, like ako appreciative. As in, kwanza hiyo food tulimpikia, hey, alisema like hakuna mtu ashaifika hiyo rigi yani. The food was so sweet. As in alikuwa anakula food ameshiba na bado anaendelea kukula.
Yeah, mkiweza dhani mnadhani nani anaweza kuwa favorite wa Comrades Flavour among you two? Because definitely kuna yule mwenye anaongea naye sana.
I favorite, favorite. Sisi wote we are favorite. Yeah.
Favorite, but mi ndio napenda sana kukaa karibu na yeye.
Eh.
Exactly.
So kuna vile.
Eh?
Kuna vile.
Eh?
Okay.
Suppose mpate kama dada yenu huyu ameshaenda nyuma yenu hadi akameet na Comrades Flavour even three times. What will be your reaction? Because kuna yule mwenye lazima acroll chini vile wewe pia ulianza kupenda Comrades Flavour nyuma ya maji.
Without sisi kujua ama? Ah, hiyo ni tricky.
Si amesema yeye anapenda kukaa karibu.
Ah, kumkaribia zina hata tukiwa watatu. Yeah. But pale mafans tunaona wana comment Eva next time wanasema akae karibu na Big Man Steve.
Because anaonekana mpole sana. Do you think you guys mtakuja mmoverpower?
Nani huyo?
Eva definitely.
Eva. Hey, Eva kwanza huyu unajua sasa huyu ni chef. Huyu kwanza kupika anajua kupika sana.
So hiyo inaweza man inaitwa
Hapo akona inaitwa aje? Akona marks mingi sana. Yeah.
Suppose Comrades Flavour amue kuchagua mmoja wenu na actually si yeye kuchagua, anataka tu mmoja wenu na amewambia mchague amongst you. Ni nani mtamsukuma aende?
Unajua since yeye hajasema ati anataka moja, yeye alisema anaweza tu manage sisi wote watatu. So hatutaki tena ikae like ati tunasema ati achukue mmoja ati aache wengine, hapana. So kama itakuwa possible, well and good. Yeah.
What's your biggest fear like now sasa you guys are looking up to one man mnamtaka. Your biggest fear hata kama mnataka Comrade Flavour nyinyi nyote one by one.
biggest fear as in?
Si sahii mnataka Comrades Flavour. Lazima ukuwe na ile kauoga being that nyinyi ni madada mnatoka nyumba ngapi, mlitoka kwa tumbo almost same time. Lazima ukuwe na ile uoga like my sister can challenge me or blah blah blah.
Ebu Mary kwanza ongea hiyo.
Sasa hiyo fear, hiyo unajua sahii hatuna fear yote cause unajua tunamtrust sahii, by the way tunamtrust, alafu bado unaona like ako sawa yani, hatuna hiyo fear. Yeah.
Labda
We una uoga Kate?
no. Yeah. Si tunataka tu unajua vile tu atatutreat, response tu ataona.
So
Yeah. So unajua you have to give the guy the first priority. Isikae ni kama unamcontrol ati nataka hivi, nataka hivi. Yeye mwenyewe ajipange aone vile anaweza. Yeah.
So suppose Comrades Flavor hawakubali nyinyi nyote. First of all, are you guys always wishing muoleke na mwanamume mmoja?
Yeah, kuna siku moja by the way I had that dream kitambo. Na hiyo dream unaona ishakuwa true. Yeah.
Wewe pia umewahi ota kitu kama hiyo?
I always wished, even if I've never dreamed, I wish.
So mnaona ni kama mkioleka na mwanamume mmoja awatese tu nyinyi wote?
Eh, but sasa kila mtu akuwe na bedroom yake yake. Eh.
Okay. A very good point. Sasa mkiwa na bedroom yenu kila mtu moja moja, ni nani anaweza taka aanziwe? Because definitely haezi kuja like nyinyi nyote atago. That cannot happen. Definitely kuna mtu wa first day, second day, third day.
Sasa hiyo unajua tuta plan, tuseme kama ni Eva na Monday inakuwa side ya Eva. Tuesday inakuwa kwa Kate. Wednesday inakuwa kwangu.
Alafu
Thursday ana rest. Friday tunaenda outing. Saturday tunajua kama ni Saturday.
Hang out na his friends also. Yeah.
Sunday inakuwa siku ya massage.
These two people, umesikia kuna outing pale, kuna massage. Wewe unasema nini? Juu sijasikia point yako mama. Kuna out, eh? Out naye amwachi. Kuna massage. Chief wa massage. Na wewe yako?
Za hizo siku zote. Si mimi bado naweza pika.
Okay.
Yeah.
Chicken kwanza kwa
Unajua kupika kuku.
Yeah.
Sasa hao wanasema sasa wenye wanapelekwa out, wewe unabaki tu kwa nyumba.
Hapana, au tunaenda wote.
Who is the most
Hiyo siku hakuna kukula kwa nyumba, si tunakula outside. Eh.
Katikati yenu kuna mwenye amewahi chukua boyfriend ya mwenzake?
Yeah, Kate ili happen, kuna time alipatana na my friend huyu. Akaenda akapelekwa out, alafu akakuja kunichapia hiyo story baadaye. Yeah. Ako hapa, hebu ajibu.
Sasa hata kama ni wewe umetembea tao, upatane na chali, anakuangalia familia nini nini, already najua huyu anajua sizi yangu. Na sasa hiyo mi by the way sikuwa na do, nilikuwa njaa. Alikuwa anaenda lunch. Mi nilienda nikakula fish chips. Tukipiga tu story nikamwambia, by the way it was the first time kukumeet. I think nimeona ni kama unajua sizi yangu. Wachali tu alishtuka. Nikamwambia mi namba yangu hauna, kupigia Mary ako kwa nyumba. Kumbe walikuwa wanajuana na Mary. So it was fun. So hiyo chali ilibidi ametu invite wawili sasa ndio tuone vizuri.
Do you think walikuwa na mashida ama kuna mwenye alisikia wivu katikati yao about this chali?
Of course Kate alikuja akaambia Mary, then Mary akujam cause unaona alikuwa the truth, yani alikuwa the truth kwake. Alikuja akamwambia, so akujam.
Saa zingine mnakuanga na hii challenge yenye boyfriend anaweza wa confuse.
Eh, hiyo confusion inakuanga especially place yenye like tunaishi. Obviously wanaonanga like maybe tumedress up pamoja tunafanana, so kuna yenye bado wanachukuanga hiyo advantage. Msi anatembea hivi anajifanya anakujua, anaanza sasa kukuita Kate nini, sasa hiyo hata hakujui, anataka achukue hiyo nini advantage. So sisi lazima tunakuwa careful, unamuuliza unajua nani kwetu, uko na namba yake, kama ana unamwacha hapo staring. Yeah.
Na times mnapatanga hizi mashida shida, kama unapata kama ex wako ameachana na wewe na anataka kuonyesha madharau na one of your sisters.
Ah, hiyo haijai happen. Haijai happen. Yeah.
Okay, kwa one of the interviews niliona mlisema like you lost one of your parents. Ni changamoto gani mlipata after you guys lost one of your parents and now that you have one-sided parent?
Ile tu kitu ilikuwa ni hiyo sad moment of course. And unajua it is about God cause hauwezi shinda umeblame God, unaona, juu hakuna mtu hatapitia hapo, unaona. So sisi ile kitu yenye tuliwish ni angeona tukisucceed cause alistruggle sana kutu bring up. Unajua kulea watoto watatu it is not easy. But sasa we had to say it is life and you have to move on. Yeah.
Changamoto yenye mnapata na au mabrothers zenu wengine na masisters, being that you don't have a mom, so one of you have to step up like a mom. Nani kwanza ana stepping up kama mom? Who is good kwa advice?
No, sisi like we are independent, tuwa tuna work hard hivyo since unajua like si tumelelewa kuwa independent kutoka tukiwa wadogo, tumeishi bado kujitafutia. But sasa we have our firstborn anaitwa Riz, we have a brother and a third one. My brother sahii ako China, huko ndio anasoma. Yeah, so for us sisi ndio Tuko hivyo tu watatu independent. Yeah.
Definitely baba yenu amewaona pale kwa Comrades Flavour, like kwa watoto wake wanaendea dem mmoja. What is his reaction?
Ako poa. Yeah, hakuna shida yoyote hapo because it's our life and it is our decision to make. Yeah.
Is he supportive?
Yeah, he's supportive. Yeah, as far as watoto wake wako sawa, he's supportive.
One word for any former crush wa Comrades Flavour, cause definitely wako tu wanamngojea tu.
Si tunaweza waambia like hatuwezi mpatia nini permission accommodate another chick. Yeah, we think we are good enough for him, so he has to be faithful to us, not to many. Yeah.
You.
To me, not to many other.
These are the many others.
No, the others you're talking about.
Okay.
Yeah.
You?
So mi naweza waambia like sidhani hapo kuna chance. Waendelee tu kudream kama wana dream. Yeah, just that. Just ajue tu, wajue tu sisi Comrade Flavour ametosheka na sisi hivyo watatu.
Wajue tu he's taken.
Yeah, he's taken.
Hakuna nafasi. Yeah.
Wow. Na nyinyi kwa macrush wenu, cause definitely mmeanza kuDMiwa nini nini. What will you tell them now that you guys are looking forward to having Comrades Flavour as your husband or fiance?
You know, action speaks louder than words. So I don't think we have to explain anything. Unajua vitu zingine tu ukiona hata si lazima ushinde umeuliza. Yeah.
What's your perception about that?
Yeah, no need of DM sijui nini cause wanaona. Obvious, unajua wakikuja ku DM wengi wao wengi ni wenye wanajua already we have Comrades Flavour. Unajua kitambo wako wanakuja. So the moment mmechukuliwa ndio unaona wengi sasa wanajitokea. So hakuna chance yao. Yeah.
What are we expecting from you guys in this 2022 now that mmeanza kukuja kwa limelight, mnakuja na Comrades Flavour, mnakuja kama mna date?
Okay, what we expect more from Comrades Triplets, we are doing content, like we are also supporting upcoming artists through yani watu wajue through music. Yeah.
Yeah, by the way, we have a lot, like bado kwa music tuko hapo, maybe pale wako na event we can perform. We alafu dinner set, wacha we explain about the
Yeah. So chenye naweza ambia mafans ni what we are doing is we are looking to empower, to encourage, tutakuwa tunaleta stories za kuinspire, to change lives, yeah? So the most important thing is to change lives, yeah? Kuencourage mtu, hata ukiambia mtu never give up, it is something worth, eh? So alafu utatupata like part time tunafanya sales. Tuko na vitu smart kama original carpets, kuna dinner set, kuna as in cook zinaitwa aje kitchen stuff, eh? Pressure cooker, vitu kaa hizo. So kama uko pale unaweza taka kutusupport, hiyo ndio hustle yetu ya wakati we are not doing the content. Yeah, so tutapeana details tu.
Watu wawapate wapi kwa social media handles zenu?
Wanaweza nipata pale kwa email at muthonim301@gmail.com. Watu wanaweza tu email pale ama pia wa email at
Wanaweza email at kathiwnk@gmail.com. Kathi ya C. Kathiwnk@gmail.com.
Pia wanaweza email kwangu evelynwanjiru333@gmail.com. Yeah.
Yeah, ama pia pale wanaweza tupata pale kwa Instagram Comrades Triplets, Facebook Comrades Triplets, yeah, kila mahali Comrades Triplets, YouTube Comrades Triplets. Yeah.
And suppose siku moja hii kitu yenu haijawak na Comrades Flavour, mnaweza change hiyo jina?
Jina. Hiyo acha tuseme for now. Yeah, for now we have the positive vibe. Yeah.
Yeah, guys, and thank you so much for turning up. I know next week we can plan and meet, guys. And of course, it's the one and only Dalmas Viola, aka Madam Petty Mouth. Guys, let's support them. Na mi pia msisahau kuni support. See you next time and thank you.